Yeah, naam, karibu sana katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Dunia, moja kati ya tamthilia kali na hautakuja kujutia endapo basi ukiwa shabiki wetu mkubwa sana na mfuatiliaji mkubwa sana wa filamu zetu kali kabisa. Maana tuliishia tu hapa ambapo Manyanya anamlalamikia shemeji yake baada ya kugundua kwamba shemeji yake ambaye anaitwa Irene anamshawishi kusema kwamba tafuta mwanaume mwingine, kama huyu mwanaume anakusumbua basi tafuta mwanaume mwingine. Lakini Manyanya uamuzi aliofikia, aliamua uamuzi mgumu sana wa kuweza kusema kwamba kesho nisikuone katika nyumba yangu, naomba uondoke kabisa, sikuhitaji wala sikutaki. Hapo Manyanya ndo ambapo aliishia sasa. Lakini huku familia ya mwanadada ambaye anaitwa Cindy imezidi kuwa ngumu sana kutokana na pesa nyingi ambazo mume wake ambaye anaitwa Mudi alienda kulewea, yani alienda kupiga chang'aa. Lakini sasa Mudi hapa amekuja na mwenyekiti ili aweze kusuluhisha tatizo hilo. Mzee mzima Mudi ameogopa kwamba akienda peke yake mke wake basi anaweza kumletea vurugu kubwa sana. Basi hapo mwenyekiti akaweka sawa, mambo yakawa yameisha kabisa. Ingawa mwenyekiti alipoondoka Mudi alipigwa kipigo kimoja cha ajabu sana. Lakini hapa tunaona sasa mwanamama huyu hapa ambaye anaitwa Irene anataka sasa kuondoka baada ya kuambiwa na mume wake ambaye anaitwa Manyanya, yani mshemeji yake, kwamba nisikukute nyumbani. Baada ya kuondoka sasa, kilichompata hautaweza kuamini. Alikoenda kule kule kwa mtu mzima ambaye anaitwa Mudi, Mudi akamkuta na mwanamke mwingine, yani yule mshangazi. Mshangazi ukambadilikia mwanadada huyu hapa, ukambadilikia kweli kweli, ukasema naomba Jordan uniambie huyu ni nani? Jordan aliogopa kuona mshangazi amekuwa mkali kwa sababu vitu vingi anapata kwa mshangazi. Ikabidi Jordan aweze kumbadilikia mwanadada ambaye anaitwa Irene, aweze kumwambia bwana, mimi sikutambui, naomba uondoke. Irene Isaya aliaibika sana. Yani aliaibika. Huyu ndo alikuwa anavimba kwa mdogo wake ambaye anaitwa Violet, anasema kwamba mimi nina kama mwanaume kingine ambaye kama mwanaume kenyewe ndio hapa Jordan. Na leo baada ya kufukuzwa tu kwa Jordan akaenda, baada ya kufukuzwa kwa Manyanya akaenda kwa Jordan, ndio anamkuta mambo makubwa kama haya. Leo haamini kinachotokea, anafukuzwa hivi hivi mbele ya macho yake. Mwisho wa siku basi tunaona sasa Manyanya ameenda kumtembelea mwanadada ambaye anaitwa Matrida. Matrida akamwambia kaka Manyanya, leo naumwa, basi naomba unitembelee. Lakini Manyanya kitu ambacho alikifanya, wewe mwenyewe utagundua kwamba Manyanya pamoja na Matrida kama kuna upendo hivi unaanza kumea, kwa sababu Matrida alianza kumshukuru Manyanya kusema kwamba nashukuru sana kaka Manyanya kwa sababu umenifanya mimi nijisikie mtoto, lakini pia nijisikie nadeka sana kwa sababu unanisaidia katika mambo mengi sana. Manyanya akasema hapana, hata mimi pia moyo wangu tu unajikuta nikusaidie kwa kuwa wewe ni kama mdogo wangu na matatizo ambayo umeyapitia, basi ndio maana najifanya mimi na wewe kama ni dadangu pia. Kwa hiyo akaanza kucheka, ikabidi sasa mwanadada aweze kumkumbatia huyu brother ambaye anaitwa Manyanya. Mwanadada huyu Matrida akamkumbatia. Mara ghafla mlango unagongwa. Anayegonga ni nani mlango? Anayegonga ni mwanadada huyu hapa ambaye ni rafiki wa Matrida. Hasa anaanza kuuliza, "Hey kaka Manyanya, kumbe ulikuja?" Manyanya akasema yes, nilikuja kumuona Matrida kwa sababu aliniambia anaumwa. Ikabidi sasa hapa mwanadada huyu hapa aseme basi ngoja tuandae chakula ili basi uweze ukapata chakula kidogo. Manyanya akasema mimi nina haraka kwa sababu nilikuja tu kumletea dawa mgonjwa, takuja siku nyingine. Basi baada ya kuondoka Manyanya, utacheka, ni kitu ambacho anakiongea huyu mwanadada ambaye anaitwa Kathe. Kathe anasema kwamba yani Matrida hadi chumbani Manyanya anaingia, usije ukanipola Manyanya wangu. Matrida akaanza kucheka akasema hapana bwana, mimi ni mgonjwa afu unaniambia mambo kama hayo, shida ni nini? Ikabidi sasa mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Catherine aseme kwamba basi na mimi kesho nitaumwa, ili mradi tu Manyanya aweze akaingia katika chumba changu. Yani Matrida anamkubali kwa kiasi kikubwa sana Manyanya, lakini Manyanya ndio hivyo, akili zake 150, kama una akili mbili hauwezi elewa. Yani Manyanya akili yake ni kubwa zaidi kuliko yani ya Matrida. Matrida pia pamoja na Catherine, kwa sababu Catherine anajaribu kumweka katika mitego Manyanya, lakini Manyanya mitego yote anaikataa, yani mitego yote anaikwepa. Na nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja hapa? Tumekwenda kutamatia hapa, lakini vipi kuhusiana na mwanadada ambaye anaitwa Irene? Kwa sababu Irene kwa Manyanya amefukuzwa, lakini pia kwa Jordan rafiki wa Manyanya amekutana na mshangazi. Upi mwendelezo wa mwanadada ambaye anaitwa Irene? Lakini pia vipi huu upendo ambao upo kati ya mwanadada ambaye anaitwa Matrida, lakini kati ya brother man ambaye anaitwa Manyanya? Usisahau kudondosha alama comment hapo chini, lakini pia usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Swahili Beat na vigongo vikali ambavyo tutakwenda kuvitoa hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa Swahili Beat pamoja na Asma Film. Mimi sina la ziada. Bye.